Tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media, karibu tusikilize tafakari ya neno la Mungu. Wapendwa ndugu zangu, leo ni Dominika ya 22 ya mwaka C wa Kanisa. Mama Kanisa anapenda kutafakarisha juu ya umuhimu wa fadhila ya unyenyekevu. Ni katika fadhila ya unyenyekevu tunaweza kujishusha na kuwa tayari kutumikia na kuwakaribisha wengine wafurahi pamoja nasi katika mafanikio na baraka tunazojaliwa na Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Unyenyekevu unatusaidia kuwafikia wale waliosukumizwa pembezoni na wameonekana hawana msaada wote katika jamii. Hivyo tuombe neema ya Mwenyezi Mungu ili atujalie kuwa nyenyekevu. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 aya 17 hadi 20 na aya 28 hadi 29.
Mwanangu, wakati wa kufanikiwa uendelee katika unyenyekevu, hivyo utapendwa kuliko wenye ukarimu. Kadiri ulivyo mkuu uzidi kujinyenyekesha, nawe utapata kibali machoni pa Bwana. Kwa maana rehema zake Bwana zi kuu, na siri yake ni kwa wanyenyekevu. Msiba wa wenye kiburi hauleti kupona, mche wa uovu umepandika ndani yake. Moyo wa busara utatambua mithali, na sikio sikivu ni tamaa ya mtaalamu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili linatoka waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya 18 hadi 19 na aya 22 hadi 24.
Hamkufikiria mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi, na giza, na tufani, na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambayo wale walioisikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na Injili inatoka katika Injili ya Luka sura ya 14 aya ya kwanza na aya ya 7 hadi 14. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 14 aya ya kwanza na aya 7 hadi 14. Yesu alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa wakimvizia. Akawaambia mfano wale walioalikwa, alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe. Akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia, mpishe huyu. Ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akuambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi. Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe.
Kwa maana kila ajikwezaye atadiliwa, naye ajidilie atakwezwa. Akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu, waite maskini, vilema, vipofu, viwete, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Somo la kwanza linalotoka kitabu cha Yoshua bin Sira. Yoshua bin Sira yeye alisadikika kwamba alikuwa mwalimu wa dini na mwandishi wa Kiyahudi. Kitabu hiki cha Sira ni matokeo ya uzoefu wa Yoshua bin Sira wa kufundisha sheria za Mungu, maadili na mambo mengine ya usio jamii ya Kiyahudi. Sehemu ya somo letu la leo, mwandishi anakazia sana kuhusu unyenyekevu ambao ni mojawapo ya nguzo muhimu ya kufanikiwa katika maisha. Kubaki mnyenyekevu pindi unapofanikiwa, pale ambapo unapata cheo, kazi nzuri, mali, mifugo na unapojaliwa karama mbalimbali. Mafundisho tunayoyapata siku ya leo kupitia somo hili la kwanza. Fundisho la kwanza ni hili: unyenyekevu unampatia mtu kibali machoni pa Bwana. Kadiri mtu anavyojinyenyekesha ndivyo Mungu anavyomuinua juu zaidi, kwa sababu Mungu anapendezwa na wanyenyekevu na wanyofu wa moyo. Ushauri huu wa Yoshua bin Sira unatuhusu sana sisi, kwa sababu ni katika kunyenyekea tunatambua kwamba vitu tulivyo navyo, vyeo, heshima na mengine mengi, haya yote yanatoka kwa Mungu mwenyewe. Hivyo tunapaswa kuvitumia kwa faida ya wote na kutambua kwamba sisi ni wanyonge mbele ya Mungu. Kwa bahati mbaya, watu wengi tukifanikiwa tunainua mabega yetu na kuwakanyaga wengine, kuwadharau na kukaa mbali nao ili wasinufaike na yale tuliyopewa zawadi na Mwenyezi Mungu. Na kuna mifano mingi tu tunayo katika jamii zetu. Watu waliofanikiwa, japo si wote, wanajitahidi sana kujiengua na wale wanaonekana hohehahe. Tunasahau kwamba wale tunawadharau pengine kwa namna moja au nyingine wamechangia mafanikio yetu kwa kiasi kikubwa. Fundisho la pili, unyenyekevu hutuepusha na hatari ya kiburi. Kiburi ni kupenda makuu na kudharau wengine, kujiona bora zaidi ya wengine, kujivika fahari na enzi. Mwenye kiburi hujikweza hata kwa sifa ambazo hana. Mwenye kiburi hayuko tayari kuwa chini ya Mungu. Yakobo anasema mwenye kiburi humpinga Mungu na Mungu anampinga mwenye kiburi, na ukipingana na Mungu lazima uumie tu. Mwenye kiburi daima anajiona mkamilifu mbele za Mungu na mbele ya wenzake. Tukumbuke kwamba kiburi ni mzizi wa dhambi. Kwa kutambua hilo, leo tunaalikwa kuishi nyenyekevu ili tusije kujikwaa katika ubaya wa kiburi na mwisho tukapoteza yote. Fundisho la tatu, moyo wa mtu mnyenyekevu hutambua siri za Mungu. Mungu daima anafanya kazi na watu wanyenyekevu na kwa sababu hiyo huwajalia kuzifahamu siri zake. Tukisoma katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 aya 29 tunaambiwa hivi: moyo wa busara utatambua mithali na sikio sikivu ni tamaa ya mtaalamu. Mtu mnyenyekevu anaufungua moyo wake kupokea mashauri ya Mungu, lakini pia anatega sikio lake kusikiliza maongozi ya Mungu. Katika somo la Injili tumesikia kwamba baada ya ibada katika sinagogi, Yesu alialikwa ale chakula katika nyumba ya mkuu mmojawapo wa Mafarisayo. Wakuu wengine walikuwepo pamoja na wanasheria. Yesu alipofika katika nyumba ile, baada ya kuchunguza, aligundua kwamba wageni wote waalikwa walikuwa ni matajiri ndugu, jamaa na marafiki zao. Yaani huyu Mfarisayo amealika watu wenye hadhi yake tu. Yesu alimwambia yule mwenyeji wake, ikiwa unataka kupata thawabu machoni pa Mungu na wanadamu, unapoandaa karamu, uwaalike maskini, viwete, vilema na wasiojiweza. Hawa ni watu ambao hawawezi kukulipa kwa kukualika katika sherehe, kwani hawana kitu. Yesu alitumia fursa hii kufundisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza au fundisho la kwanza, kumkosoa mtu na kumweleza ukweli sio sababu ya kujenga uadui na chuki kati yenu. Yesu alipoalikwa chakulani, aligundua udhaifu wa yule Mfarisayo aliyemwalika kwa kitendo chake cha kuwakaribisha matajiri peke yao. Yesu pamoja na kuwa miongoni mwa waalikwa, hakusita kumkosoa mwenyeji wake. Hakuogopa kwamba pengine angenyimwa chakula au kufukuzwa. Huu ni ujumbe kwetu kwamba hata tunapokuwa na marafiki zetu na tukiona kwamba wana mapungufu fulani, tusisite kuwarekebisha kwa faida ya maisha yao ya kiroho. Kwa bahati mbaya, siku hizi kumeibuka kundi la watu wanaojipendekeza kiasi kwamba hawana tena ujasiri wa kukosoa jambo ambalo haliendi sawa. Wamejikita zaidi kusifia hata mambo yasiyofaa kusifiwa. Wameyapa matumbo yao kipaumbele kuliko kutumia akili waliozawadiwa na Mungu kung'amua mambo ya haki na kweli. Fundisho la pili, tutambue mahitaji ya watu wengine bila kufikiria malipo. Yesu alipogundua karamu ile iliwahusu wenye nacho tu, Yesu alimwambia mwenye karamu, ufanyapo chakula au uandaapo karamu, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Yesu hataki tufanye mambo ili baadaye tupate malipo. Yesu anataka tuwatendee mema hata wale ambao tuwaona kuwa hawana thamani na uwezo wa kutulipa. Hiki ni kigezo cha kuingia mbinguni, kwani Yesu anatuambia kwamba Mungu atakupa tuzo lako wakati watu wema watakapofufuka. Tutende wema kwa watu wote pasipo ubaguzi, kwa kuangalia hadhi ya mtu. Fundisho la tatu, tujifunze kujishusha. Kutoka kwenye Injili tumesikia kwamba wageni waalikwa walichagua viti vya mbele. Tujiulize, kwa nini walichagua viti vya mbele? Jibu ni kwamba kwa sababu walijiona wao ni bora zaidi kuliko wengine. Wao ni waheshimiwa sana. Wao wanapaswa kuhudumiwa kwa ukaribu zaidi, kutukuzwa, kutambulika, kuonekana kwa urahisi zaidi, kupata sifa na kadhalika. Haya ni matokeo ya kukosa unyenyekevu. Mwaliko wa Yesu kwetu ni kututaka kujishusha na kuwa nyenyekevu mbele ya Mungu. Mnyenyekevu ni mtu ambaye anatambua ukuu wa Mungu na wala si ukuu wake yeye mwenyewe. Somo la pili, waraka kwa Waebrania unatufunulia kuwa kwa njia ya Agano Jipya lililofanywa kwa sadaka ya Kristo msalabani, mwanadamu anaweza kumfikia Mungu kwa urahisi, tofauti na ilivyokuwa kwenye Agano la Kale. Somo hili linalinganisha ibada za Agano la Kale na ibada za Agano Jipya. Tunafundishwa uhalisia ulio bora zaidi wa yale yaliyofanywa na Kristo katika Agano Jipya, tukilinganisha na yale yaliyotendeka katika Agano la Kale. Yale yaliyotukia katika mlima Sinai yalikuwa ya kutisha sana kiasi kwamba watu walimwambia Musa, wewe zungumza na Mungu halafu utatuambia amekuagiza nini, maana sisi tunaogopa tutakufa. Lakini yanayofanyika katika mlima Sayuni, Yerusalemu ya mbinguni, ni ya amani na furaha, si ya kutisha tena. Mlima Sayuni unaozungumzwa katika waraka huu ni Yerusalemu ya mbinguni. Kumbe tunagundua kwamba sadaka ya Kristo imefanya agano jipya kati ya Mungu na mwanadamu. Utabiri uliotolewa na Nabii Yeremia sura 31 aya ya 32 hadi 34 sasa umetimia, kwani Mungu ametimiza ahadi yake. Sasa tuna agano ambalo si la kuogofya kama la mlima Sinai, bali ni agano la amani kati ya Mungu na sisi. Ni katika agano hili tumekuwa huru kumsogelea Mungu na kufunguliwa milango ya mbinguni. Basi kama tumekuwa huru hivi, tufanye nini basi? Tujinyenyekeze mbele za Mungu ili tunufaike na agano hili jipya. Masomo yetu yote matatu yametufundisha unyenyekevu kwa wenzetu na kwa Mungu. Mungu hapendi majivuno. Chanzo cha mafanikio yetu ni Mungu mwenyewe. Hivyo tunapofanikiwa tusiwasahau wasionacho. Ni katika kufanya hivyo tutabarikiwa, na siku ya ufufuo Kristo atatufufua na kutuweka miongoni mwa watakatifu wake. Tafakari hii imeandaliwa na mimi Shemasi Revocatus Bernard, misionari wa Shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.
Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.